Kura pande tofauti, sisi wote ni Wakenya na hii ni nchi yetu, na kila mtu analipa ushuru, na ndio sababu hiyo nikasema tuunganishe Kenya, nikatengeneza baraza la mawaziri, nikatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza nyinyi watu wa Homa Bay, mnakubaliana na mimi tuunganishe hii Kenya jameni? Mnakubali? Nyinyi mnajua mimi na baba tumetoa mbali, sisi tuko na historia ya kwenda mbali. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si mimi wakati mmoja nilimsaidia baba? Yeye akinisaidia safari hii iko makosa jameni? Iko makosa? Ndio baba amenipatia huyu John Mbadi Ng'ong'o, na nimemfanya awe waziri wa pesa wa kwanza tangu Kenya iundwe, mtu kutoka Nyanza awe waziri wa pesa. Huyu mjamaa ameweka historia. Watu wa hapa Homa Bay. Lakini sasa mimi nimesikia ati nyinyi mumeanza kuringa ati pesa ya Kenya inalala Homa Bay. Eh? Ati ni ukweli? Ni ukweli? Sasa huyu mtu atakuwa anabeba cheki ya Kenya analeta hapa Homa Bay. So watu wa Homa Bay, vile vile ule ndugu yangu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi sasa ni waziri wa energy, ndiye atasimamia maneno ya mafuta, ndiye atasimamia maneno ya sitima. Mimi nawauliza watu wa Homa Bay, mnakubali tuungane? Na mumesikia vile vile sisi wote kama Wakenya, Wakenya wote tumekubaliana ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima. Sisi wote tumekubaliana, Wakenya wamekubaliana, serikali ya Kenya mimi naongoza, tumesema baba ndiye atakuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Tutamshika mkono, tutamuombea, tutamfanyia campaign, na bara letu la Afrika wamekubali. Mliona juzi jumuiya ya East Africa wote wamekuja hapa. Museveni amekuja kutoka Uganda, Mama Suluhu kutoka Tanzania, Salva Kiir kutoka Sudan, watu wa DRC Congo, watu wa kutoka kule Burundi, rais wa kule Rwanda, ule Somalia. Sisi wote tumekubali ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba akuwe ndio kiongozi wetu wa bara la Afrika. Sasa nyinyi watu wa Homa Bay, mnakubali hiyo maneno? Mnamuunga mkono? Mtamuombea? Lakini mjue, si mnajua wakati wa campaign mimi nilikuja kulala kwa hoteli hapa, nikakuja nikafanya mkutano hapa, na niliwatabiria nikawaambia kuna wakati tutakuwa pamoja. Sasa si mnaona maneno ndio hiyo inaiva. So watu wa Homa Bay, wacha mimi niseme nafurahi sana, na kwa sababu sisi wote tumekubaliana tuko pamoja, wacha sasa nimuite naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie.